Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mimi niwapongeze M-Card kwa maamuzi ya kututoa, kutuvusha kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine. Tunaposema maendeleo katika taifa, maendeleo katika nchi au jumuiya, basi lazima uendane na teknolojia. Huku mimi naweza nikasema tulichelewa, lakini sasa hivi ndio tupo sehemu yetu sahihi. Mambo ya kubeba makaratasi kwenda kwenye shughuli, mambo ya kubeba makaratasi kwenda kwenye mwaliko yamepitwa na wakati. Imagine unafika sehemu unatoa smartphone yako unaonyesha, lakini hata kama hauna smartphone una kiswaswadu, kuna kodi unatumiwa pale, zile kodi zako unaonyesha pale, wanaziingiza, wanaskani, unaingia ndani. Maanake unakuwa umetekeleza wajibu kuto kuharibu shughuli za watu, lakini pia inasaidia hata wale wanaosimamia kuwe na uwepesi wa kuingia. Kwa hilo niwapongeze sana. Huu ndio uwekezaji tunaopenda. Na mimi nilipata bahati kukutana na mkurugenzi, lakini siku niliyokutana naye mkurugenzi siku mbili nyuma alikuwa ametolewa kwenye gazeti la Citizen. Wakasema huyu ndo bilionea ajaye, mtarajiwa. Kwa hiyo ukiona wazalendo wanakuja wanawekeza nchini, maana yake ni kazi nzuri inafanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa hizi ndio kazi za vijana zinatakiwa kufanya. Sio vijana mnakaa mtandaoni mnahamasisha watu sijui waandamane, wafanye nini, wafanye nini. No, yani kijana njoo na mawazo, nchi na kutengenezea mazingira mazuri ya kuwekeza, wasaidie Watanzania, wape opportunity za watu. M-Card imekuja kuwa suluhisho kwa vijana, lakini sio tu vijana, vijana wamewekeza, lakini kwa watu si tunaopenda shughuli. Sasa hivi una uhakika ukiandaa shughuli yako ukisema nataka watu 300, basi ni watu 300 net utawapata ambao watakuwa wameingia. Sasa ile mambo ya kusema nimekuja na mjomba wangu, shangazi, zile zinakuwa zimekoma. Zitaishia getini. Kwa hiyo ukifika mlangoni wewe uliomsindikiza mwenzio unarudi, wenzio wanaingia ndani wanafanya shughuli. Mimi nikupongeze sana. Nafikiri sasa hii mimi nataka nichukue nafasi kwa swaiba wangu, kwa sababu swaiba wangu ameacha zinaa. Ametangaza kuacha zinaa. Hii ni leo ni wiki ya, inakwenda wiki ya pili au ya tatu swaiba wangu. Maana mtu akiacha zinaa anaamua kuoa. Bwana Harmonize alisema ameacha pombe, ameacha na zinaa. Sasa kama kaacha pombe na zinaa, nafikiri nimkaribisha sasa. Mimi nitatoa ofa nikiwa kama balozi. Akiamua kufanya maamuzi ndani ya mwaka huu kuoa, basi naomba kadi tutazitengeneza sisi M-Card. Nikiwa kama balozi hatochangia kiasi chochote, ndio utakuwa mchango wangu huo. Endapo atafanya maamuzi ya kuoa, basi kadi zitawafikia watu kielektronically. Kwa hiyo zitawafikia kokote ulipo, huna haja ya kumtafuta sijui nani chopa, sijui mtafute nani, hapana. Kwa hiyo kiendapo atatangaza kuoa, basi mimi nitakuwa mchango wangu huo nikiwa kama balozi.
Hamisa.
Ndio nimeanza kwanza kwa Harmonize. Na Hamisa, unajua kinachoendelea sasa hivi, tumempata yule bwana ana mihela, kwa hiyo nimwambie tu dada yangu, sasa huu ni wakati rahisi. Mimi tena mchango wangu nitakaotoa sitapeleka pesa. Masuala ya kadi, M-Card watasimamia. Na nisikufiche she mkurugenzi na mwekezaji, kwenye swala la Hamisa kama kawakula, kwa sababu kadi zetu tutazituma na nje ya mipaka ya nchi. Kuna watu walipita kwa Hamisa, walijaribu kuharibu profile yake, lakini Mfransi yule bwana Tolu tunamuita sisi watu wa familia tunamuita Tolu. Tolu amenyoka. Hana kona kona, ameshaonana na mama, manake tayari wajibu anautekeleza. Kwa kikubwa kama mkao wa kula, tutatengeneza kadi za kisasa ambazo zitatoka nje, tutawatumia loko nje na hapa hapa tutawatumia. Kwa hiyo mimi niseme tu hongereni Watanzania, hili ndo la kulibeba sasa. Hili ndo la kubeba. Tuache kubeba vitu ambavyo havina tija kwa jamii. Tuache kubeba vitu ambavyo havina msingi kwa jamii. Tubebe vitu ambavyo vinawekezwa na vijana wenzetu. Hawa ni vijana ambao wangeweza kuchukua pesa zao wakaenda kuwekeza nje, lakini wameamua kuwekeza hapa. Maana wana support, wanapenda sisi tupige hatua. Kwa hiyo sasa sisi tuwasupport hawa. Mimi ningetegemea waandishi mtakuwa wa kwanza kulibeba hili kokote utakapokuwepo. Basi ukimwona mtu ana shughuli yake mwambie bwana kuna M-card. Hebu hao waone kadi zako ziweze kuwafikia watu kwa haraka sana kuliko kuacha kupublish mambo mengine. Hilo ndio kubwa zaidi. Niseme asante kwa sisi watu wenye imani, sisi watu wenye hofu ya Mungu. Tunasema katahatwa kashababi wataghasha. Yupo mshairi mmoja aliwe kusema katahatwa kashababi wataghasha kamashibu faatama la yaisa la yamdhi. Huyu mshairi mzuri sana, hasa kwa sisi tuliozama katika fiqh na sira.
Za mtume wetu na hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisema kad takhattaka shababi, umekupita ujana, wataghasha kama shibu fa atama la yaslam. Sasa usiwe miongoni mwa watu ambao unakupita ujana, vinakupita vilivyopita, unabaki unatahayari. Kwa nini upitwe na vitu kama hivi? Sasa usipitwe na ujana. Ujana unaweza kukupita, lakini hata hii teknolojia ikupite. Ndio maana wanasema fa atama la yaisa la yamdhi, basi visikupite na hivi vingine. Jaribu kujipapatika papatika humu, ingia nayo uwepo kwenye teknolojia bwana. Hata siku moja bwana, na mimi nimetumia M-card. Mimi mwezi huu mke wangu anazaliwa tarehe 29, ni birthday ya mke wangu mpendwa Alice the Cute. Nataka nimfanyie kitu, namfanyia kitu cha shukurani, lakini kuna kitu nitachomfanyia, nitatamani mialiko ya marafiki zake nitakawaalika, basi tutumie M-card. The Queen anazaliwa, mwanamke mwenye hofu ya Mungu, mrembo wa Tanzania anazaliwa. Kwa hiyo ni wakati sahihi sana wa kuweza kufanya hili, M-card kuona ina play part yake. Hata waandishi pia tutengeneze utaratibu, sio mwandishi tunaona press unakuja unatumiwa mwaliko, bwana umealikwa uje kufanya coverage kwenye event hii. Unafika mlangoni unatoa smartphone yako mbwa, unaingia. Mnaonaje waandishi mkipewa utaratibu? Kuna kuwa hakuna ile mindimo ndimo ile mpango pakavu. Kwa hiyo mimi niwapongeze, niseme alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa zote ziende kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutaendelea kukumbushana wajibu wetu kila siku.